Wazee watukufu, emi mizimu ya kijiwe mtu, mizimu mliotukuka, wazee majini mliokuwepo hapa. Lengo la sisi kuja ndani ya mzimu huu, tumemleta mama yetu, dada yetu mpendwa. Lengo la kumleta hapa, amekuja kwa ajili ya kuja kuchukua hawa viumbe ili kwenda kuwatumia anavyotaka yeye. Dada yetu amemleta katika mzimu mkubwa wa kijiwe mtu. Lengo na sabaha kubwa ni kuja kuchukua viumbe hawa ili kwenda kutekeleza ile ambalo yeye analihitaji. Shida kubwa, anahitaji mali, anahitaji utajiri, anahitaji pesa, anahitaji majumba, anahitaji magari. Njia sahihi ambayo itamfaa yeye kufanikiwa na kutajirika, tumeona tumpe viumbe hawa majini kutoka hapa katika mzimu wa kijiwe mtu, mizimu ya babu Mzee Mpiri, mizimu ya babu Rukwekwe na majini wote waliotukuka walioko hapa, ufalme wote upande wa maruhani ya masubiani. Huu ni mzimu mkubwa sana. Omba mpokee yale ambayo sisi tunawahitaji. Tunawaomba sana wazee wetu. Tumekuja jioni hii saa 12, tumechelewa kulingana na mazingira yalivyo, kulingana na barabara, mvua kunyesha, tumepigwa kwa shida, lakini lengo letu tunaomba hatukaya tamaa, tumevuka kiubishi, tumekuja kwenu. Lengo ni kutaka kufanikiwa. Huyu dada alokuja kutoka katika nchi hiyo ya Kenya, basi anaporudi huko aende akafanikiwe mambo yake, na hawa viumbe anawachukua hapa ataenda kufata masharti, ataenda kufata mila na tamaduni, hawezi kuvunja chochote. Viumbe hawa ni watoto wenu, viumbe hawa ni majini wakubwa, anawachukua, lakini lengo la kuwachukua nyie, muende mkamtajirishe, mumpe mali, mumpe uwezo, awe na pesa nyingi, awe na makazi mengi, kazi zifunguke nyingi, wanaume wengi wenye pesa wamfate, na yeye mwenyewe awe na pesa kuwasaidia ndugu zake, kusaidia familia yake. Tunawaomba mzimu wa kijiwe mtu, tumekuja na zawadi ya kuku, tunamchinja hapa ili iwe kafara ya kuongeza nguvu awa viumbe ili waweze kwenda kumsaidia. Tunaomba sana mizimu ya kijiwe mtu, wazee wote mliokuwepo hapa, mliotukuka, mliokuwa na nguvu kubwa ya upande wa maruhani, upande wa masubiani, enyi majini watukufu, viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuja kuwachukua nyie na kumkabidhi huyu dada. Lengo ni kwenda kumfaidisha. Anapowaita mje muongee naye, mumsikilize, msimtishe wala msije mkamtia uoga katika nafsi yake. Naombeni mkamtumikie vizuri ili na nyie awafaidishe.